Martinelli anakuwa super sub kweli kweli, akitokea benchi katika dakika 60 ya mchezo akiweza kuchukua nafasi ya Jurrien Timber, beki hatari kweli kweli wa klabu ya Arsenal. Anakuja kulevel scoreboard katika mchezo ambao walikuwa nyuma kwa goli 1-0 dhidi ya Manchester City, mchezo wa ligi kuu ya nchi ile Uingereza. Ilikuwa ni mechi fulani hivi tafu sana, mechi ambayo Manchester City walipata goli la mapema kweli kweli, goli la dakika ya 9 kupitia mchezaji Erling Haaland, goli ambalo limedumu kwa dakika nyingi mpaka dakika za jioni. Katika dakika 3 ya nyongeza, baada ya zile 90 za kuhesabu kutamatika, zikaongezwa dakika 7 za kucheza. Dakika 3 ya nyongeza, Martinelli anaandika goli la kwanza na la kusawazisha kwa upande wa Arsenal, na mechi inamalizika kwa sare ya goli 1-1, Arsenal 1 Manchester City 1. Mchezo mwingine muhimu, big match ya pili, Arsenal wanashindwa kupata alama zote tatu. Mechi ya kwanza dhidi ya Liverpool walipoteza kwa goli 1-0. Leo wameweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya klabu ya Manchester City. By the way, Arsenal inabaki kuwa klabu ambayo haijaruhusu magoli mengi katika ukuta wao. Safu yao ya ulinzi imebaki kuwa imara kweli kweli, ikiruhusu magoli mawili tu katika msimu huu wa 2025-2026 season. Manchester City wamerudi kwa kasi, wanarudi kukitafuta kile kiti cha enzi, kile kiti cha ufalme pale EPL. Ilikuwa gemu fulani hivi ambayo kila mtu alikuwa anatafuta namna gani ataweza kuishinda, lakini Arsenal waliweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Waliweza kumiliki mpira katika kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili waliweza kuzitawala. Ni swala zima tu la bahati, walishindwa kuzitumia nafasi zote ambazo walizipata hasa katika kipindi cha kwanza. Sasa mechi imemalizika kwa sare ya goli 1-1. Matokeo haya yanaifanya Arsenal wanabakia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza wakiwa na alama 10 katika michezo mitano waliocheza mpaka sasa, huku Manchester City wakishikilia nafasi ya 9 wakiwa na alama zao 7. Umeionaje hii mechi ya Arsenal versus Manchester City? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.